Usidanganyike katika kupanda kwake punda ufikirie kwamba hana nguvu, kwa sababu nitawasomea kutoka kitabu cha Wakolosai. Wakolosai kwa kizungu Colossians. Hizo barua, hizo nyaraka zilizoandikwa na Mtume Paulo, mlango wa 2 kutoka mstari wa 13 hadi 15. Nasema hivi. Hapa Paulo anazungumza na waliookoka, anazungumza na Wakristo wa Kolosi. Anawaambia hivi: wakati mmoja nyinyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu, na kwa sababu nyinyi mlikuwa watu wa mataifa mengine. Mlikuwa mmefanya nini?
Nakufa.
Mmekufa. Nakwambia yule yote ambaye hayuko katika Yesu leo, hata uonekane uko msafi aje, uko wapi? Wewe ni mfu. Wewe ni mfu. Hauna wokovu ulio hai. Na wokovu ulio hai ukija ndani yako utatambua. Si kitu ambacho kinakuja tu hivi hivi. Hii ni kitu ambacho inakuja inakusafisha hadi rohoni, hadi moyoni. Ni Roho Mtakatifu akija lazima utatambua. Na kitu ambacho atakuonyesha cha kwanza ni huyu Yesu katika msalaba. Amekufa kwa sababu ya dhambi zako. Kwa sababu wewe ulikuwa mfu, akakufa kwa sababu yako. Ndio wewe ufanye nini? Uwe hai. Mfu hawezi kuja kuwa hai kwa sababu ame make decision. Mfu lazima aletwe awe hai. Mfu hana upepo, hana pumzi. Hawezi fanya chochote. Lazima afanyiwe. Lazima uokolewe naye huyu Yesu. Akawaambia hivi, lakini Mungu, kumbuka amewaambia mlikuwa mmekufa, lakini Mungu amewapa nyinyi uzima pamoja na Kristo. Amewapa uzima pamoja na nani? Na Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Ametusamehe dhambi zetu zote. Alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani. Ameifuta vipi? Kwa kuipigilia wapi? Msalabani. Aliifuta kwa kuipigilia msalabani. Ile deni yote ambayo uko nayo ya Mungu imewekwa wapi? Pale msalaba. Hayo, hizo msumari zilipowekwa kule, ni wewe ulikuwa unawekwa kule. Hizo misumari zilipokuwa zinatundikwa kwenye miguu, ni dhambi yako ilikuwa inatundikwa pale. Na sasa wale ambao wako katika huyu Yesu wana uzima katika yeye. Masharti yote ambayo hii sheria ilikuwa inahitaji kutoka kwao, kwa sababu sheria ya Mungu inasema hivi: usipotii sheria malipo ni nini? Malipo ni nini? Malipo ni kifo. Na sheria inaposomwa hapa, kila mmoja wetu hapa amevunja hiyo sheria. Kila mmoja wetu hapa amevunja hiyo sheria. Kwa hivyo una masharti kwake Mungu. Na sharti kwake Mungu na nayo ni nini? Ni lazima ufanye nini? Ukufe. Lazima ufe. Na ndio maana yule ambaye hakuwa na dhambi hata moja akaja akafanya nini? Akafa. Alikufa kwa nini na hana dhambi? Ni kwa sababu yako mwenye dhambi wewe. Je, waona hayo? Je, wakubali hayo? Mkubali Yesu leo.
Amen.
Tubu dhambi zako na useme kweli kwamba mimi ni mwenye dhambi na nakuhitaji wewe Mungu wangu.
Sitaweza kujisafisha mimi. Mimi nakuja kwako, mimi sina chochote. Mimi nakuja kwako sina, mimi niko uchi. Mimi niko mchafu, na usiponisafisha na damu yako, mimi ni mchafu. Siwezi. Hata nijaribu asubuhi hadi jioni, maisha yangu yote kusafisha dhambi zangu milele hadi milele, sitaweza. Kwa sababu sharti yangu kwako Mungu wewe ni kifo cha milele, na sitoweza kuibeba. Lazima wewe Mungu wangu, lazima wewe uniokoe. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuniokoa. Lazima iwe ni wewe. Wewe usiponiokoa, mimi sina matumaini. Mimi sina chochote. If you don't save me, I have nothing. And then God will show you Jesus Christ. He will show you Jesus Christ. Yasema hivi, alifutilia ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kuipigilia msalabani, juu ya msalaba. Kristu, sasa hii ndio kitu nataka usikie. Huyu mfalme aliyekuja na punda alifanya vipi katika kusulubishwa kwake? Walifikiri wameshinda, lakini nitasema, nitaimba hii wimbo tena. Walipomuua Yesu, kumbe badala yake.
Naenda mbele.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake. Huyu mfalme aliyekuja katika punda, huyu mfalme aliyekuja katika punda hadi wakamtwika msalabani, walidhani walishinda, lakini katika kufa kwake Yesu alifanya nini? Kristo aliwapokonya nguvu hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kitu cha fedheha hadharani na kuwaburuta kama mateka katika msafara wa ushindi wake. Katika kifo chake Yesu ameacha hizo pepo ambazo zinatawala watu kwa sababu ya dhambi yako, zile pepo ambazo zinakutawala kwa kukushtua, zinazokutawala kwa hofu, zinazokutawala kwa njia zote, akazinyang'anya nguvu zao, akazifanya kuwa kitu cha fedheha. Hawana chochote hao pepo, hawana chochote. Wakija mbele yako waseme, oh, Hamisi ni muuaji, inasemekana iko kule msalabani. Hamisi ni mzinzi, iko kule msalabani. Hamisi ni muovu, iko kule msalabani. Hawana chochote cha kukuaccuse mbele yake Mungu, sababu Mungu ameilipia yote na akakutwika usafi wa mwana wake. Hakukusafisha pekee, ule usafi wa Yesu ameutwika kwako sasa, yule ambaye umemwamini. Sasa Mungu akikuona wewe, anamuona mwana wake. Hakika ndio maana tunamwita Yesu ndugu yetu, ndugu yetu mkubwa, our big brother, our firstborn, the one who is going to lead the way in rising from the dead.
Amen.
He's our brother. We have his spirit. He calls us his own. This Jesus. Sasa hayo mapepo makuu hayana nguvu. Amewafanya yawe nini? Yawe kitu cha fedheha hadharani. Hadharani. Sasa shetani ni mtu wa fedheha hadharani. Anajua amefanya nini? Ameshindwa, hana chochote. Hana chochote. Hata akija leo ajaribu kukufanya nini? Wacha nikwambie, kama leo umemkubali huyu Yesu, kama leo umemtubu dhambi na Yesu akaingia rohoni mwako, cha kwanza utajua ni kwamba shetani, kitu cha kufahamisha ni huyu shetani atakuja kukupiga vita. Atakuja kukujaribu kukukumbusha, kukuambia kwamba wewe ni muovu. Na kuambia huyo shetani ni mtu wa fedheha, hana chochote. Ukiendelea kumuonyesha yule msalaba, tazama yule Yesu, tazama damu yake, hana chochote cha kusema hapa. Hana chochote, kwa sababu yule ambaye anahesabu haki waliomwamini Yesu ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe aliyepeana sheria amesema damu ya mwana wangu inatosha. Huyo ndio amesema hivyo, damu ya mwana wangu inatosha. Kwa hivyo tunaona huyu Yesu kuja kwake katika punda, kuja kwake akiwa na utukufu wa kazi alizofanya na mioyo yote ya waliomfuata, akikuja na huu utukufu wake, tunaona ya kwamba anajua kile kitu ambacho tunahitaji. Alitambua ya kwamba wewe kuna siku utasimama mbele ya Mungu, na kitu cha muhimu ambacho unahitaji kabisa ni kuweza kusimama mbele ya Mungu. Yule ambaye ataweza kusimama mbele ya Mungu ni yule ambaye amejificha katika hivi vidonda vya Yesu. Huyo pekee, huyo pekee aliyefichika katika vidonda vya Yesu ndiye pekee ambaye anaweza kusimama mbele ya Mungu kwa ujasiri. Huyo pekee. Na leo nakuuliza, kama unafikiri wewe ni huyu Yesu, je, yeye ni mfalme wa maisha yako?